Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tumemaliza almahkum fihi, mabhath ambayo ina tafiti suala la vitendo vya waja ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevishushia ahkam tofauti. Sasa tunakwenda kwenye almahkum alayhi, yule aliyeshushiwa hukumu. Anasema huwa shakhsu alladhi ta'allaqa khitabu ash-shari'i bifi'li, ni yule mtu sasa, yule mtu ambaye taallaqa, imefungamana khitabu ash-shari'i, maelekezo ya maneno ya sheria, bifi'lihi, kwenye yale matendo yake. Wayusamii ulama al-usul, wanazuoni wa kiusuli wanamuita kwa lugha nyingine, badala ya kumuita almahkumu alayhi wanamuita almukallaf, sawa eh? Aliyekalifishwa. Kwa hiyo ukiulizwa man almahkumu alayhi, ay huwa almukallaf, sawa eh? Au mal maqsud bilmahkumu alayhi, almaqsud bihi alinsan au alshakhs alladhi yusammihi ulamau alusul almukallaf, ni yule ambaye wanazuoni wa kiusuli wanamuita almukallaf. Shurutu sihhati at-taklif, sharti za usahihi wa kubebeshwa mtu jukumu. Yushtaratu fi linsan hatta yasihha taklifuhu shar'an, inashartishwa kwa mwanadamu ili iwe lile jukumu alilopewa la kisheria ni sahihi, an yakuna qadiran, kwanza awe na uwezo, binafsihi au bilwasita, ima ye mwenyewe kwa dhati yake au kwa kusaidiwa na kitu. Yastati au qadiran ala fahmi khitabi taklif almuwajjah ilayhi, kwanza anaweza kufahamu yale maelekezo ya sheria aliyopelekewa, yaliyoelekezwa kwake. Wa yatasawwar maanahu bilqadri alladhi yatawaqqafu alayhi bilimtithal, na anaweza kuimage, kufikiria akajua jinsi gani kile anachoamrishwa kiko vipi ili akitekeleze. Lianna alfardha min at-taklifi at-ta'a walimtithal, lengo la mtu kukalifishwa ni kutii na kufuata, ndio lengo hilo. Waman la qudrata lahu ala alfahm, na mtu ambaye hana uwezo wa kufahamu, la yumkinuhu alimtithal, hawezi kutekeleza. Walqudra ala alfahm inma takunu bilaql, na uwezo wa kudiriki hapa unakuwa ni kwa akili. Wayakunu khitabu shari' mimma yumkin fahmu wa ma'rifatu almurad minhu, na inakuwa yale maelekezo ya sheria anaweza mtu kuyafahamu na kujua mradi wake imekusudiwa nini. Walamma kana alaqlu amran batinan la yudraku bilhis, kwa kuwa akili ni kitu kilichokuwa cha ndani, hakionekani kwa jicho, sawa eh? Wala hakiwezi kudirikiwa kwa hisia. Wa ghairu mundabit, na tabu kudhibiti, sawa eh? Wa mutafawitan fi afradi nnas, na akili inatofautiana kiupweke wa binadamu, huyu anatofautiana akili na huyu na huyu tofauti na huyu na huyu na huyu na kadhalika. Faqad aqama shari'u albulugha, kwa hiyo sheria ikatafuta kitu ambacho kinadhibitika kwacho, ndiyo sheria ikaona hichi, alladhi huwa amrun dhahirun mundabitun. Maanake ungeliambiwa mfano kuwa mtoto yoyote atakayekuwa keshafahamu basi huwa anawajibika kuswali, ingekuwa tabu sana kumjua mtoto aliokuwa kafahamu. Wengine inawezekana akawa akili yake imefahamu mapema toka pengine hata kabla ya miaka 7, sawa eh? Wengine anaweza akazidi zaidi ya hapo.
Mwingine anaweza kawa miaka 12, 13, mwingine hata miaka 15, 16 bado limekaa zuzu. Sawa eh? Kwa hiyo alladhi huwa amrun dhahirun mundabitun maqama al-aql. Kwa hiyo hii maqama inafungamana na hii neno aqama. Faqad aqama ash-shari'u al-bulugha maqama al-aql. Hiyo ni takdiri ya maneno. Mmeifahamu? Nimerejea nyuma ili muifahamu kidogo. Sawa eh? Faqad aqama ash-shari'u al-bulugha maqama al-aql. Sawa eh? Sheria imesimamisha neno la kubaleghe. Sawa eh? Umri wa kubaleghe ndiyo sehemu ya akili. Sawa eh? Liannahu madhannatahu. Sawa eh? Kwa sababu ndiyo sehemu tarajiwa, sehemu inayodhaniwa. Mara nyingi mtu akifikia baligh anadhaniwa na kutarajiwa kuwa huyu tayari atakuwa ana akili nzuri, anafahamu. Wajaala, na kupitia hapo sheria ikafanya manata taklif, ikafanya kuwa albulugh manata taklif, ndiyo maning'inizo na maegemezo ya kukalifishwa wewe, bulughul insana aqilan, kuwa ukifikia hapo sasa wewe una akili. Wa hatta anhu taklif qablahu takhfifan anhu, na kabla ya hapo hata kama akili ilikuwa inadiriki, basi kwa ajili ya kukhafifisha imeondosha ile taklif kwako. Wa dalilu dhalika qawluhu alayhi salatu wassalam, dalili ya hayo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rufia alqalamu an thalathatin, qalam imeondoshwa au imeinuliwa kwa watu watatu, yani haiandiki, kwa maana ya kuwa haimwandikii jukumu, dhambi na kadhalika. Aninaimi hatta yastayqidh, aliyolala mpaka amke. Ikitokea bahati mbaya kuwa umelala, pameadhiniwa, pamekimiwa, huwezi ukaambiwa una jukumu ya kuwa umedharau kwenda kusali. So umelala, umetiwa usingizi, kwa nje ya uwezo wako. Wa ani sabiyi hatta yahtalim, na mtoto mdogo mpaka afikie baligh. Wa anil majnun, na kwa mwenda wazimu hatta yafiqa, haandikiwi dhambi mpaka akili yake ifanye nini? Izinduke, apate na ufahamu. Sasa anafahamu. Wa fi riwayatin hatta yaqil, kuna riwaya nyingine badala neno yafiqa limetumika neno hatta yaqila, mpaka awe na akili. Fa idha balagha al-insanu alhuluma, mtoto au mtu akifikia baligh, wa kanat aqwaluhu wa af'aluhu jariyatan ala hasabi almaluf almu'tad baina an-nas, na ikawa maneno yake matendo yake yanapita ala hasabi almaluf, yanakwenda yanatembea kwa mujibu wa kile kilichozoeleka almu'tad baina an-nas. Kaonekana anachozungumza si mzungumzaji wa ovyo, mijineno iliyokuwa haina mbele haina nyuma, na ropokwa tu, ukimwambia hichi anasema hichi, ukimwambia hichi anazungumza kawaida ya mtu. Sawa eh? Yani hamjaona athari yoyote ya kuonesha kuwa huyu hana akili. Maana inawezekana mtu namuuliza, wewe jina lako nani? Jana mimi sijala chakula. Sawa, lakini wewe jina lako nini? Yule mzee bwana ana matatizo sana. Sasa wewe unamuuliza swala ile ile moja, jina lake tu, lakini kila akijibu jawabu la mwanzo tofauti na jingine, na bado lile swala lako wewe hajakujibu. Sawa eh? Sasa hapo maana huyu anazungumza, pengine anasemezana na wewe, lakini hafahamu anachokisema, hajui, hayupo kabisa. Mimma yustadallu bihi ala salamat alaql, hii inachukuliwa hoja ala salamati alaqli, kuonesha kuwa akili yake iko salama. Kwa hiyo hakama shari'u bitaklifihi litahaquqi sharti taklif, hakama au hukima bitaklifihi, ikiwa hakama takdiri yake itakuwa fa'il ni ash-shari', Sheria itahukumu na kumhesabu au atahesabiwa kuwa huyu amekalifishwa kwa sababu ya kufanikisha sharti ya taklifu, nayo ni akili ambayo imewekwa albulugh, ndiyo sehemu ya akili. Wa huwa albulugh aqilan, huyu amebaligh, ana akili. Falmukallaf idhan, kwa hiyo ukiulizwa man almukallaf, huwa albalighu alaqilu. Na hapa ndio unapata faida ya maneno ya wanazuoni wanaposema almukallaf huwa albaligh alaqil. Hawakutosheka na neno baligh, kwa sababu neno baligh limewekwa tu sehemu ya kipimo cha akili, lakini inawezekana mtu akawa baligh na zaidi ya hapo, lakini hana akili. Duna ghairihi min sabiyin aqilin, lakini huyo ndo alokalifishwa, sio yule mtoto mdogo chini ya hapo ambaye ni aqil. Unaweza kumkuta mtoto hata hajafika hiyo miaka hiyo, lakini ana akili kweli kweli, ana akili kwa maana akili. Ni wale ambao hata wazee wenyewe wanasema da, huyu mtoto kama mtu mzima. Simshawaona watoto kama hao? Yaani mtoto ana akili kabisa, anakadiria, anapima, anatizama hata hisia zako. Akimwona mzee wake, mbona mama leo umekaa hivyo? Akaona uso wako kama hivi umekasirika, nani kakukera? Kwa hiyo si mtu wa kuzungumza mazungumzo yake, yeye mazungumzo yake akijitu kizima kabisa, kaweza mpaka kusoma hisia. Au anamwambia mamake, naona leo baba kaingia akasirika leo, sijui umenifahamu. Kwa hiyo inawezekana mtoto kama huyo akawepo, na wapo wengi, lakini kisheria bado hajaambiwa kuwa yeye ni mukallaf. Sawa eh? Yeye ni sabiyin aqilin, ni mtoto mdogo lakini ana akili. Au balighin ghairi aqil, au kinyume chake ni baligh lakini akili haipo. Wa ala hadha la yukallafu almajnun, ndio maana mwenda azimu hakalifishwi. Sawa eh? Chini amevuta namba moja, anasema wa yu'arraf albulugh bidhuhuri amarati wa alamatihi. Bulugh inaweza ikajulikanwa na kutambuzwa kwa kupitia dalili zake na alama zake. Fa in lam tujad falbulugh yakunu bisinni almuqaddara, ikiwa hizo dalili hatujaziona basi kwa miaka ya kukadiria. Huko nyuma walikuwa wanakadiria wa hiya 15 sana, nayo ni miaka 15 lilghulam walfataha, kwa pande zote mbili, kijana wa kike au wa kiume. Wa ala hadha rai akthar alfuqaha, ndio hiyo rai hii ndio inayotegemewa kwa akthar alfuqaha, anaambwa aqil, baligh aqil. Lakini mimi naona rai inayotegemewa zaidi ni zile amara zikionekana, hasa kwa mtoto wa kike. Maana mtoto wa kiume inawezekana pengine ikawa tabu kuona sawa eh? Lakini mtoto wa kike mfano akianza kupata hedhi tayari huyu ni baligh, hata kama atahesabiwa na miaka 9, 10, 11, huyu baligh. Ndio maana anasema huyu ameshakuwa ni mtu mzima, yaani hapo anahesabiwa kuwa ni mtu mzima na akili yake. Wa ala hadha la yukallaf almajnun, kwa maana hiyo tukitegemea hayo, wa ala hadha, tukitegemea haya tuliyotamka hapa, la yukallaf almajnun, mwendawazimu hawi mukallaf, wala saghir mumayizan, sawa eh? Wala saghiri, mtoto mdogo, mumayiz, sawa eh? Mumayizan ismu fa'il, mayaza yumayizu mumayizan, ismu fa'il, so mumayiz, mumayizan, mtoto mdogo lakini ana mayiz, ana tofautisha vitu. Jana aliniambia hivi na fulani jana akasema hivi, anafafanua vitu, anatenganisha, sawa eh? Amma ma dhahaba ilayhi jamhur alfuqaha min luzumi az-zaka fi mali al-majnun was-saghir, wa ma dhahaba ilayhi jami' al-fuqaha min wujub nafaqati al-qarib waz-zawja wa daman al-mutlafat alayhima, falaysa dhalika taklifan lis-saghir wal-majnun. Linakuja suala sasa, je, mtoto mdogo aliyekuwa tajiri Mtoto mdogo au hata kama si mdogo lakini hana akili lakini tajiri. Hutokezea watu kama aina kama hii kwenye jamii. Sawa eh? Wanarithi utajiri kupitia wazee wao au wanapata utajiri kupitia wafadhili. Tumefahamiana eh? Mtoto mdogo kapata utajiri. Anaweza kumkuta mtoto mdogo mfano na miaka 9, 10, 11, hajafikia bale, kasoma Qur'an, watu waliokuja wamefurahi kweli kweli. Sawa eh? Wakamtunukia pesa nyingi tu. Kapewa zawadi, katokea mwanzo, na huyu ndo mtoto mdogo kuliko wote, kapewa zawadi milioni 20. Ni tajiri kisheria. Je, itawajibika zaka kwenye mali yake? Anazungumzia kitu hicho sasa. Si mada hiyo. Sawa eh? Lakini mada ya hapa anazungumzia almahkumu alayhi, huyu aliyepewa jukumu ambaye ni baligh aqil mukallaf. Sasa ikitokezea mwenda wazimu alikuwa na akili yake timamu, kapoteza akili, lakini ana mali zake. Alikuwa ni mtoto mdogo, ana miaka 5, 6, 7, baba yake amefariki, au kama mama yake alikuwa tajiri ndio amefariki, karithi mali nyingi tu. Je, zinatolewa zaka zile? Wa ma dhahaba ilayhi, anasema kwa hiyo amma ma dhahaba ilayhi jamhurul fuqaha, ama ile kaul na fatwa walioifuata jamhuri ya wanazuoni min luzumi ya kusema ulazima wa kutoa zaka kwenye mali ya aliyekuwa mwendawazimu au aliyekuwa ni mtoto mdogo chini ya mukallaf. Wama dhahaba ilayhi, na vile vile ile fatwa iliyofuatwa na kuendewa jamii alfuqaha na wanazuoni wote, min wujubi nafaqati alqarib wazauja, ya kuwa inawajibika nafaka ya mtu wa karibu na nafaka ya azauja, wa dhamani almutlafat alayhima, na dhamana ya almutlafat. Sawa eh? Hii kama vipi? Huyu alikuwa na akili yake timamu, lakini kapoteza akili. Lakini kabla hajapoteza akili alikuwa ana nani? Ana mke. Sawa eh? Na pengine ana mama yake mzazi alqarib. Sawa eh? Ana baba yake, ana mjomba wake, na wote wanyonge, na wote alikuwa anawahudumia yeye. Sawa eh? Wa dhamani almutlafat alayhima, na ile fatwa iliyosema kuwa wakiharibu hawa wanabeba dhamana. Sasa mbona hizi fatwa wanaosema wanazuoni kama zinagongana na hii taklifu, tunawapa majukumu sio yao? Kwa hiyo wameleta hii kama mifano kuonesha kuwa pana utofauti fulani. Kwa hiyo kaleta haya ili usiulize masuala, anakujibu kabisa kabla hujauliza. Kwa hiyo ama suala hili na hili na hili na hili, kauli hizi walizoziendea wanazuoni wakasema ni wajibu kutoa zaka kwa mtoto mdogo na mwenda azimu, na wajibu wa kulisha watu wa karibu, kulisha na mke na hivi, na wajibu wa kuwa wabebe dhamana wakiharibu. Falaisa dhalika taklifan lisaghiri walmajnun. Hii hatusemi kuwa wamekalifishwa wao, si mtoto mdogo wala sio mwenda wazimu. Wa innama huwa taklifun liwaliyihima biadai hadhihi alhuquq min malihima. Lakini taklifu hapa wao walivyokuwa wana akili timamu, sawa eh? Yani huyu mwenda wazimu alipokuwa na akili yake timamu, ilikuwa sheria inafanya nini? Inamwandama kwa kumpa jukumu, sawa eh? Alipokuwa akili yake imepotea, sheria inawataka watu wake wa karibu ndio wamsimamie huyu na kumdhibitia mali yake. Kwa hiyo sheria inawaelekeza hawa sasa. Sisi tumefahamiana eh? Na hii ni mfano wa ile aya hii natahitaji labda hapa. Acha tuisome tu, nikihitaji inshallah tutaiona. Ile wabtalu liyatama hatta idha balaghu an-nikah, inawezekana kwa aya 6 ya surati An-Nisa. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu an-nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kwa hiyo tumepewa sisi majukumu, sawa eh?
Tunaambiwa wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa hiyo majukumu ya kusimamia wamepewa wazee na mawalii wa yule mtoto mdogo au yule mwendawazimu alipoharibikiwa na akili. Sawa eh? Sisi majukumu tukapewa sisi sasa, wale ambao ni watu wazima, sheria imekupeni nyie. Kwa hiyo usiseme kuwa mtoto mdogo kakalifishwa kutoa zaka. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo tukapewa sisi, warzukuhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa, bali tunatakiwa na wao tuwalishe, tuwavishe na tuwape maneno mazuri. Sawa eh? Wasije wakapitikiwa na akili wakaona kama kwamba tunawaharibia mali zao. Sawa eh? Wabtalul yatama, halafu tunatakiwa sisi tuwape mtihani na tuwapime na tuwape uzoefu wa kufanya biashara kwa mtoto mdogo na kumpima yule kama akili imerudi kweli, hebu tumjaribu kitu fulani. Sawa eh? Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Kwa hiyo haya maamrisho yote tunaelekezwa si ya kuelekezwa yule mtoto mdogo. Yaani sheria hizi taklifu, haya yote ndio inaitwa khitabu sharia. Maelekezo ya maneno ya sheria yanaelekeza kwetu sisi, hakuelekezewa yule mtoto. Ijapokuwa ile mali ni ya nani? Ni ya yule mtoto. Na sheria imefanya hivyo kwa kuchunga haki za wengine kwenye ile mali. Sawa eh? Na kumpatia baraka na kheri kwenye mali yake. Sawa eh? Wa innama huwa taklifun liwaliyihima biadai hadhihi alhuquq, wamepewa hawa mawalii kutekeleza hizi haki min malihima, kutoka kwenye mali zao. Wa innama wajabat hadhihi alhuquq alayhima liannahuma yamlikani ahliyat wujub kama sayati ba'da dhalika fima ba'd. Tutakuja kuona huko mbele kuwa hawa wanamiliki kitu kinachoitwa ustahiki wa kuwajibika. Sio tumefahamiana? Kuna kitu kinaitwa ustahiki wa kuwajibika, wanamiliki hawa. I'tirad ala sharti at-taklif. Qulna inna sharta at-taklif huwa al-qudra ala fahmi khitab ash-shari'. Tumesema huko nyuma sharti ya wewe kupewa jukumu na kukalifishwa jambo, uwezo wa wewe kufahamu sheria, maelekezo ya sheria. Wa kaunu hadha alkhitab mimma yumkin fahamu, na iwe yale maneno yenyewe unaweza kuyafahamu. Sio tumefahamiana? Waqad ya'taridu ala hadha ash-shart bima yati, ay ya'taridu almuarid au waqad yu'tarad. Inawezekana mwenye kupinga akapinga kwa takdiri ya fa'il. Sawa eh? Inaweza ikasomwa katika bina lilmajhul, inaweza ikapingwa hii shart. Sawa eh? Al-i'tirad al-awwal. Wanazuoni kama hivyo wakiandika baadhi ya mambo huwa wanaweka hoja kama ya kupinga, kuwa mtu anaweza akaweka hoja hii ya kupinga iko hivi, je, hii itajibiwa vipi? Kwa hiyo wanaziweka zile hoja halafu wanafanya nini? Wanazijibu. Sawa eh? Ili kuweka wazi lile suala. Anna taklifa man la yafhamu alkhitab qad warada fi shari'ati alislamiyya. Anasema mtu ambaye hawezi kufahamu sheria, maelekezo ya maneno imo ndani ya sheria. Faqad qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema msikurubie sala enyi mlioamini hali ya kuwa nyinyi mna ulevi. Sawa eh? Mpaka mjue mnachokisema. Fahadhi al-aya al-karima tani idha sakartum fala taqrabu as-sala, maana yake mkilewa msikurubie sala kabla ya kuharamishwa ule ulevi wenyewe. Sawa eh? Kwa sababu wanazuoni wanatuambia kuwa ulevi alhamdulillah rabbil alamin, yahdikumullahu subhanahu, ulevi umeenda kwa tadrijian katika kuharamishwa kwake. Fasakara fi hali sukrihim mukallafuna bilkaffi ani sala, wale walevi wakati walilewa wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mukallafuna bilkaffi ani salah, walikalifishwa kuwa wasikurubie sala. Wahum la yafahamuna alkhitabi dhak. Mtu anaweza akajenga hoja akasema, sasa mlevi anafahamu nini? Sawa eh? Fakaifa yuqal inna sharta at-taklif alqudra ala alfahm. Sasa nyinyi hii sharti ya kusema kukalifishwa mtu lazima aifahamu, mmeipata wapi? Wakati Qur'an imemwelekezea maneno mtu ambaye ameshalewa na hafahamu. Mmeifahamu hii hoja ya kupinga eh? Anaijibu waljawab inna hadhihi alkhitab fi hadhihi alaya laysa muwajjahan ila sakara hala sukrihim. Sawa eh? Kuwa haya maelekezo ya kukatazwa ili jambo msifanye hivi hakuelekezewa walevi kama unavyosema wakati wamelewa. Sawa eh? Wa innama huwa muwajjahun ila almuslimina hala sahwihim, ilishushwa hii aya watu wana akili zao timamu wakatanabahishwa. Neno sahu manake alikuwa sahi, ameamka, anafahamu, hana masimbi kwenye kichwa chake cha ulevi, anafahamu anachoeleza. Kwa hiyo kaelezwa hali ya kuwa yuko vizuri tu. Wa innama huwa muwajjahun ila almuslimina hala sahwihim bi an la yashrabu alkhamr, kuwa wasilewe idha qaruba waqtu sala, ukikurubia wakati wa sala, hatta la taqa salatuhum fi hali sukrihim, ili sala zao zisiwe katika ulevi. Wa hatta yumakkinahum adaa sala kama yanbaghi, ili wamakinike kuweza kutekeleza sala kama inavyopasa. Sawa eh? Kuna kitu hajakieleza vile vile kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sawa eh? Sasa enyi mlioamini inamaanisha hao wana akili yao, wana imani yao, walikuwa wanaelekezewa watu ambao walikuwa wanafahamu tena wana imani kabisa. Wa min aljadir bidhikri anna hadhihi alaya nazala qabla tahrimi alkhamr, na cha kufurahisha miongoni mwa mambo aljadir ay ahaq, miongoni mwa mambo ambayo yanastahiki tuyataje hapa ni kuwa hii aya ilishuka kabla ya kuharamisha ulevi. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kabla aya hiyo kushuka. Al-i'tiradu athani, mapingo mawili la pili, yani upingaji wa namba mbili. Inna sharia al-islamia amma li jamii al-bashar, sheria ya Kiislamu inahusu watu wote. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia, mimi enyi watu, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Na vile vile wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, tumekuleta wewe kwa watu wote bashiran wa nadhira. Na kauli ya Mtume SAW sallam, kana an-nabiy yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nnasi amma. Mtume SAW sallam mwenyewe akisema walikuwa mitume kabla hapo wakipelekwa kwa watu maalum, mimi nimepelekwa kwa watu wote. Wa fi nnasi ghair al-arabi alladhi la yafhamu lugha al-arabiyya, katika watu wapo ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu. Sawa eh? Hoja hii hata hivi alivyoijenga shekhe hakukuwa na ulazima wa kuijenga hivi, lakini sema alikuwa anaonesha ule upana wake, lakini ilikuwa inatosha kwa maelekezo yoyote. Yani si lazima kutafuta aya iliyosema ya ayuhan nas, sawa eh? Kwa sababu hata walivyoambiwa ya ayyuhalladhina amanu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, yani aya zote zilizoandikwa ya ayyuhalladhina amanu hazimuhusu Mchina, hazimuhusu Mswahili, hazimuhusu Muhindi, zinawahusu. Sawa eh? Je, sisi tunazungumza Kiarabu? Kwa hiyo aya zote zilizosema ya ayyuhalladhina amanu, basi zote hizi kweli walikuwa wanaambiwa masahaba wakati wote, lakini Khitabu hii imeelekezwa kwa ahlul iman, na imani inapatikana kwa nutqi shahadatain, kusema la ilaha illa Allah. Ameamini kutoka kwenye moyo na akatamka la ilaha illa Allah, anaingia kwenye ayo alladhina amanu. Na walioslimu wengi tu ambao hawajui hiyo lugha. Sawa. Wa fi nnasi ghairi al-arabia alladhi la yafhamu lugha al-arabia lughat al-Quran wa bitali la yafhamu khitab ash-shari. Kwa hiyo hawafahamu. Fakaifa yuwajjaha al-khitab bilisan al-arabi ila man la yafhamuhu wa yakunu mukallafan. Sasa tunaambiwaje waje sisi Waswahili tusiojua lugha ya Kiarabu na tukakalifishwa, tumepewa majukumu? Wal hadha illa musadama li sharti taklif, huoni haya kuwa si vengine zaidi ya kuwa ni musadama, yani inasadim, inagongana na sharti ya taklifu wal qudra ala fahmi alkhitab. Huku nyuma umesema uwezo wa kufahamu alkhitab, huoni kama inagongana hapa? Anajibu Sheikh, waljawabu inna alqudra ala fahmi alkhitab shartun la budda minhu li sihhati taklif. Anasema uwezo wa kufahamu sheria ni sharti, kufahamu yale maelekezo ya sheria ni sharti la budda ipatikane ili iwe kweli sie ni mukallafin. Falladhina la yafahamuna al-lisan al-arabi la yumkin taklifuhum shar'an, ni kweli aliyekuwa hafahamu lugha ya Kiarabu hakalifishwi, illa idha kanu qadirina ala fahmi khitabi shari, labda wao wana uwezo wa kufanya hivyo. Wadhalika imma bitaallumihim lughata al-Quran, ima watajua kupitia kusoma kwao na kujifunza lugha ya Quran, nayo ni kujifunza lugha ya Kiarabu, au bitarjumati nusus shar'iyya au maanaha, au zifasiriwe haya maneno ya kisheria au maana yake zifasiriwe ila lughatihim, kwenye lugha zao, au bitaallumi aqwami min almuslimin lughati alumam ghairi alarabiyya, au kujifunza Waislamu, kaumu za Waislamu maeneo tofauti, wakajifunza wote, yani wale Waislamu wakajifunza lugha za wasiokuwa Waarabu wakawafundisha. Wa qiyamu binashri taalimi lislam, halafu wapate majukumu, yani wale masahaba wa Mtume SAW sallam wajifundishe lugha za watu wengine, halafu wafanye nini? Wakawafundishe watu ile sheria ya Mwenyezi Mungu. Watariq alakhir huwa tariqu alamthal, na njia ya mwisho kabisa ndiyo njia bora yao. Famin alwajib alkifai ala almuslimin an yataallama fariqun minhum lughata alumami ghairi alarabiyya, miongoni mwa wajibu wa kutoshelezana watoke kundi, sawa, watoke kundi kwa Waislamu wakajifundishe lugha za umma zisizokuwa za Kiarabu, wa nashri da'wa alislamia bainahum, halafu waenezee ile da'wa ya Kiislamu, wa tablighi mahkama alislam, na wawafikishie hukumu za Kiislamu, bilughatihim allati yatakallamuna biha, kwa ile lugha yao, sawa eh? Na inawezekana ikawa jawabu nzuri zaidi ikawa pande zote mbili, sawa eh? Kuwa ni wajibu kwa waliokuwa na uwezo wa kusoma lugha ya Kiarabu wasome, na wenye uwezo wa kusoma lugha za watu wengine wasome. Vovote itakavyowepesika, basi watu wasome, wahangaike kote kote. Wale waliokuwa hawajui lugha ya Kiarabu kwa lengo la kujua ili kuja kuwaelimisha watu, na wale waliokuwa wanajua lugha ya Kiarabu hawajui lugha nyingine wajue lugha nyingine ili watumie lugha zile, baada ya kuzijua wawafundishe Uislamu na sio lugha ya Kiarabu tena, sawa eh? Fa idha qassara almuslimuna bihadha alwajib, Waislamu wakiacha kutekeleza wajibu huo, athima aljamii, ikiwa watu wote watakaa tu hivi wasisome lugha yote, awa wasisome lugha yasiyokuwa Waarabu wakawafundisha na kinyume chake, basi athima aljamii. Ijapokuwa hapa aliwalenga wale Waarabu kusoma lugha za watu wengine wakawafundisha watu dini, watapata wote dhambi, kwa sababu hii ni fardh kifai, ni fardhi ya kutoshelezana.
Wa mimma yadullu kama huwa alhukmu fi alfurud alkifaya, kama fardhi kifaya nyingine. Miongoni mwa fardhi kifaya ni kumzika ndugu yetu. Akifariki ndugu yetu yoyote, wajibu wetu kufanya nini? Kumstiri, kumsalia, tukamzika. Lakini ni fardhi kifaya, si lazima watu wa mtaa sote tuliokuwepo hapa sote lazima, si lazima hivyo. Tukipatikana kundi fulani wengine wamedharurika kwa hili na lile, basi itakuwa hakuna dhambi yote. Lakini sote tukisusa ile maiti, sote tutapata dhambi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Uislamu unatutaka sie tuhangaike. Ndio maana hizi darsa kuwepo kwenye misikiti zina kheri kubwa. Unatakiwa wewe Muislamu utenge muda wako uende ukasome uelimike. Utajua vipi sheria ya Mola wako wewe bila kujifundisha na kusoma? Soma. Kwa bahati nzuri tuna muda wa kutosha sana. Na wallahi mtu ukimuuliza inawezekana ukamkuta anatizama simu saa zinakatika. Lakini darasa hapa kuanzia magharibi mpaka isha tu inakushinda kukaa msikitini ukasoma. Na hapa unapata fadhila za kila aina, kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Hawakusanyiki watu katika moja ya nyumba ya Mwenyezi Mungu illa nazalat alayhim as-sakina, ila watashukiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum arrahma, na watagubikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie katika hao. Wa haffatuhum almalaika, na malaika watawazunguka watu hao. Kusemekana kuwa watu hao wanakuwa wanaonekanwa kama unavyoiona nyota vile, yani majalis za kheri katika dunia yanaonekana mbinguni, sawa eh? Kama sisi tunavyoona nyota zinang'ara, basi majlisi za kheri nazo zinang'ara, kwa sababu nakuwa zimezungukiwa na malaika, na pale pote panakuwa panang'ara na nuru kubwa sana. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa kheri watu hao, kwa viumbe ambao wapo kwake Allah jalla jalalu aliyowatukuza mbinguni. Wa mimma yadullu ala anna hadha al-amr wajibu ala almuslimin, miongoni mwa vitu ambavyo vinatuonesha jambo hili ni wajibu kwa Waislamu, qaulu ta'ala waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lipatikanwe kundi liwe linaamrisha mema, linalingania watu kwenye kheri, linaamrisha mema, linakataza maovu, na hao ndio waliofaulu. Allah tujalie katika hao. Fahadhi alayatu tatadammanu al-amra bitablighi ahkami al-islam, hii aya imebeba ndani yake jukumu la watu kufikisha Uislamu, ahkam za Kiislamu zifikishwe min qibali taifati min almuslimin, kundi la Waislamu lifanye hiyo kazi. Tumefahamiana eh? Kundi la Waislamu lifanye hiyo kazi. Wala yakunu tabligh mujdiyan illa idha kana ala wajhin mafhumin lada almukhatabin, ufikishaji wowote ambao wataufanya mtu kuwafikishia watu hauwezi kuleta faida ila ikiwa katika hali ambayo inayofahamika kwa wale almukhatabin wanaoambiwa yale maneno. Hivyo nitatoka mimi nende zangu Uchina au Ujerumani au nende Uingereza, sawa eh? Waitwe wazungu wasiojua Kiswahili, alafu mimi ninasoma aya za Kiarabu, wao hawajui Kiarabu wala hawajui Kiswahili, alafu mimi nikawa ninawapa mawaidha na wafahamisha kama hivi hivyo, kutakuwa kuna faida? Itafika siku watafahamu kuwa wao hawajui lugha wala hawafanyi jitihada yoyote kutafuta lugha, wala mie sijui lugha yao ya Kiingereza, wala sina jitihada yoyote ya kuatilia neno lolote kuwafahamisha, bali mie nakuja pale na wachambulia kwa lugha yangu hii. Au tukamtafuta shekhe mzuri hodari kabisa Mjapani au Mchina, akaja hapa msikitini akawa anatusomea aya kwa tafsiri ya Kijapani na sherehe yake anaitoa Kwa Kijapani, tena anatoa mawaidha mazuri kabisa. Hivyo sisi tutamfahamu kitu? Hatufahamu chochote.